Center inatengenezwa kwa ajili yetu, inatusaidia sisi, lakini sasa kitu yenye inatusukuma kidogo ni vile wanasema sababu ingine sio sisi peke yetu, ni wale wengine wa nchi ingine ya Marekani wakikuwa exposed huko DRC wanaletwa huku, sababu huko kwao hawawataki huko. Saa hiyo ndio component tunapitania hapo, so wangeeleza wananchi that hii ni yetu, and then they also confirm they can talk to our big brother, kama ni rafiki yetu wamwambie vizuri, hey, yenyewe tunaelewa, lakini sisi wangefanya public participation ingewasaidia, ingesema wananchi wanasema kutengeneza ni sawa, lakini kuleta watu wenu hapa hapana. Watu wenu wakae where the disease is, because in medical or in health you try to contain where the disease is. Una create hapo that quarantine pale penye watu wako wasitoke. The quarantine in itself, it is good for Kenyans. Now when they want to bring other people who are exposed, who are not Kenyans, if they are Kenyans that are exposed, fine. Now when they want to bring other people in, I think hapo ndio the other guys are dwelling on, oh, mnatuletea Ebola. Lakini serikali inaweka kitu mzuri, kitu ya Wakenya, penye wanaweza sema tu ni kitu yetu, au wengine waende kwao.